Naam, marhaba ndugu mpenzi mtazamaji, ikiwa ni matumaini yangu kwamba alasiri yako inakwenda vyema. Hujambo na karibu kwa taarifa tulizokuandalia siku hii ya leo. Jina langu ni Muhammad Mwandau na hizi ndio baadhi ya taarifa tulizokuandalia. Baraza la Ushauri kwa Waislamu nchini KMNSC limelaani msimamo wa Waziri wa Elimu George Magoha kwa kukabili ama kukubali mapenzi ya jinsia moja katika shule za kutwa, wakihofia kwamba itachangia kuongezeka kwa visa hivyo nchini na pia wakisema kwamba ni kinyume na maadili.
Waziri Magoha, ujumbe uliotoa ni ujumbe ambao una ukosefu wa nidhamu, unashamirisha masala ya ushoga na usagaji katika jamii.
Sisi kama viongozi wa dini na Baraza Kuu la Washauri Kenya tumeshangazwa na msimamo wa Magoha, Profesa Magoha, msimamo ambao ni wa kupigwa vita na kila binadamu anayejua haki za kibinadamu nzipi.
Ni waziri unatoa maneno kwenye mdomo wako ambayo yanaudhi umma wa Kenya. Hakuna mzazi yoyote anayekubali mtoto wake afanye shoga. Hakuna. Na ikiwa wale watoto wanaofanywa mashoga, wewe unasema waende wakasome mchana, usiku warudi kwa wazazi wao, wale wenye kufanya hiyo kazi, mbona huko wachukulia mwongozo wowote ukasema hawa nao wafanye kitu fulani?
Tunamwambia Magoha, stop it. Huo msimamo wako ni mbaya sana, bwana waziri. Na labda wewe kwa nyumbani kama hakuna, wana ni simple. Kuna wazazi wengi wamefikwa na jambo hili. Hili jambo la tatiza sana. Mtoto wako kuwa gay au lesbian ni tatizo ambalo ni zito sana kwa wazazi wengi nchini Kenya na duniani. Kwa hivyo sisi tunakwambia stop it. Change your statement, bwana minister. You are misguiding this nation. You are misleading this nation. Ya kisha masaa 72 haja apologize, tutamshtaki our lawyer amwandikie barua tumshtaki. Maandamano solution, tutamshtaki Magoha, tueleze yeye aunga mkono wanafunzi waendelee na ushoga, wakasome mchana na ushoga, warudi nyumbani, wasende boarding. Sheria hii ameitoa wapi?